Siku ya jana FIFA wametangaza kikosi bora cha wachezaji kwa mwaka 2022. Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Karim Benzema, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Haaland, Casemiro, Modric, De Bruyne, Achraf Hakimi, Van Dijk, Cancelo pamoja na goalkeeper Courtois. Lionel Messi ameweka rekodi ya kuchaguliwa kwenye kikosi bora cha mwaka cha FIFA kwa mwaka 16 mfululizo, zaidi ya mchezaji mwingine yeyote yule. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika maneno ya kushukuru akisema, "Thanks to everyone who made it possible for me to win this award," akisema kuwa anamshukuru kila mmoja ambaye amefanikisha yeye kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa 2022 kwa maana ya mchezaji bora wa FIFA, lakini pia akishukuru familia yake, marafiki, lakini pia watu milioni 45 ambao ni raia wa Argentina, ambaye anasema kwamba waliwaamini wao, yani yeye pamoja na wachezaji wenzake wa timu ya taifa la Argentina katika kombe la dunia. Unaweza ukasoma hapo pia ukaona kile ambacho wamekiandika Lionel Messi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.